Umestahili Bwana utukufu na heshima peke yako Bwana. Haleluya. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, mtakatifu. Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, mtakatifu. Tumwambie nani kama wewe? Nani? Mwambie Bwana. Ongeza sauti yako. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Mwokozi. Hey. Heshima na adhama na nguvu na uweza.
Tunakushukuru kwa neema ambayo umetupa jioni hii ya leo. Asante kwa mkono wako, asante kwa kibali chako. Wewe unaweza mambo yote, wewe ni mwaminifu, hakuna mwingine kama wewe. Ndio maana tunasogea kwako, tunakutaja wewe, tunakuita wewe. Wewe ni Ebeneza, wewe ni kimbilio letu, wewe ni msaada wetu Bwana. Jioni ya leo tunapokuwepo katika ibada hii ya Bible study, tunaamini kwamba uko pamoja nasi. Tunaomba ukajifunue kwa kila mmoja aliyeko hapa, kwa pendo lako na kwa neema yako, ujifunue kwa neno lako la uzima ambalo unaliachilia jioni hii. Baraka zako ziwe na kila anayesikia ujumbe huu, ikiwa ni huyo ambaye yuko kwenye ibada hii, lakini hata yule anayetusikiliza kwa njia mbalimbali, ikiwa ni kwa njia ya YouTube, njia ya Facebook, njia ya audio. Mungu ukapate kuwa pamoja naye, ukambarikie mahali alipo. Ikiwa kuna chochote ambacho kimesimama kinyume na kusudi lako, tunakisambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ukatubarikie Mungu Mwenyezi kwa neema yako na kwa pendo lako. Nasi Bwana tunaahidi kurudisha heshima kwako na utukufu kwako, maana vyote vilivyo vyema tunapokea kutoka kwako. Hatuwezi kupeleka shukrani zetu mahali pengine, lakini tunapeleka kwako Yehova, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Jumatano takumbuka ni siku ya Bible study. Kwa hiyo tunakuwa kiualimu zaidi, na pale inakowezekana tunakuwa na majadiliano, lakini nategemea nature na namna ambavyo somo litakwenda. Siku ya leo nikualike katika ibada hii ya Bible study, na ni shule ya Biblia kabisa, na Roho Mtakatifu anatufundisha, anatusaidia. Ninafundisha somo linaloitwa nguvu ya upako, the power of anointing, nguvu ya upako, nguvu ya upako. Kila saa watu wengi wamekuwa wakisikia upako, upako, yule mtumishi ana upako, ana upako, na mimi naomba upako, upako, natembelea upako wa fulani, upako wa fulani, na mimi nahitaji Mungu anipe upako. Kwa kifupi, upako ni nguvu ambayo Mungu anatupa ya kiutendaji kutuwezesha kutenda mambo fulani, hasa hasa ya kimungu ambayo ni zaidi ya uwezo wa mwanadamu. Yaani Mungu anatupa nguvu ya kufanya mambo ambayo isingekuwepo hiyo nguvu yasingeliweza kufanyika. Ni nguvu ambayo inasababishwa Haisababishwi na chakula ulichokula ukashiba. Haisababishwi na shule uliyosoma. Lakini wazungu wanasema extraordinary power, yani nguvu ya zaidi ya kawaida. Hicho ndicho tunakiita upako. Na hiyo nguvu sisi hatuitoi mahali pengine, lakini tunaitoa kwa Mungu Mwenyezi, Mungu wetu aliyetuumba. Sasa ninaposema nguvu ya upako, hiyo nguvu ukiwa nayo inasababisha vitu gani? Inafanya vitu gani? Na watu wengi leo wamekimbia kimbia kwenye madhehebu, wamekimbia kimbia kwenye huduma mbalimbali kwa kusema tunaenda mahali penye upako, tunaenda mahali penye upako. Lakini nguvu ya Mungu, upako wa kweli, asili yake lazima itokane na nguvu, itokane na Mungu mwenyewe. Upako wa kweli lazima utokane na Mungu mwenyewe. Sasa tutatembea katika sura ya pili ya Wafalme, kitabu cha pili cha Wafalme, Wafalme wa pili. Tutaisoma sura yote lakini kwa vituo. Na katika sura hii kuna mambo sita ambayo nataka tuyaangalie. Kuna mambo sita ambayo nimeyafupisha kwenye sura hiyo. Na ndiyo maana ya Bible study, ya kwamba ukitoka hapa utasema nimejifunza kitabu cha Wafalme wa pili, Wafalme wa pili mlango wa pili, Wafalme wa pili mlango wa pili, sura nzima. Na unaweza kuielewa ina kitu gani. Imebeba kitu ambacho ninakifundisha, nguvu ya upako. Nguvu ya upako. Sasa nianze kusoma Wafalme wa pili mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa 8. Nikishafika mstari wa 8 nitakuambia pointi ya kwanza. Nikishafika mstari wa 8 nitakuambia pointi ya kwanza. Alafu tutapozi, tutaendelea na mistari mingine. Wafalme wa pili mlango wa pili mstari wa kwanza, tutaendelea kwa vituo. Tutafika ule wa 8 kwanza. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Na akasema, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Yaani huyo ni Elisha. Nao wakafika Yeriko. Mstari wa 5. Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordan. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Mstari wa 6 huo. Eliya anataka kumtoroka Elisha, lakini Elisha anang'ang'ana, anawinda nini? Mstari wa 7. Basi watu 50 na wale wana wa manabii wakaenda wakasimama wakakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordan. Eliya akalitwaa vazi lake juu, akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Mpaka hapo mstari wa 8. Tunaona hapo ni kama drama ya Eliya na Elisha. Elisha ana habari ya kwamba muda wa Eliya umekwisha. Wana wa manabii wana habari ya kwamba muda wa Eliya umekwisha. Wanamuuliza Elisha, unajua kwamba kiongozi wako anatwaliwa, anaondoka hivi karibuni? Na wana wa manabii walikuwa ni wanafunzi wanaojifunza unabii, vijana wanaojifunza unabii. Kwa hiyo walikuwa chini zaidi kuliko Elisha. Tuseme Eliya alikuwa juu, Elisha alikuwa anazoeshwa huduma na Eliya. Lakini wana wa manabii walikuwa chini zaidi ya Elisha. Lakini wote hawa walikuwa na signal za kujua kwamba mbingu zinaongea nini. Kwa hiyo walipopata habari kwamba Eliya anatwaliwa, wakataka kujua kama Elisha anajua kwamba bwana wake anatwaliwa. Na ndio maswali ambayo wamekuwa wakimuuliza. Kila walipomuuliza anawaambia ninajua. Elisha alichokifanya, hakucheza mbali na menta wake aliyeitwa Eliya. Elisha hakucheza mbali na Eliya kwa sababu alijua kuna vitu ambavyo asipokuwa makini Eliya akiondoka anabaki tupu. Nataka niseme nini? Muhimu sana, ni muhimu sana mtumishi wa Mungu uliyempokea Yesu kukubali kuwa chini ya mtu anayekuongoza, mtu sahihi anayekuongoza kukuza huduma yako. Na kuna watu wengi wakishajua tu wameokoka, wamejazwa Roho wa Mungu, hawataki ushauri, hawataki nini. Unasikia kesho huyu mchungaji, mtume na nabii, yeye anapita kwa sababu ameshajua kuzungumza. Ni mtume na nabii wenye shida mbalimbali, njoni, hajali tena kanisa lake, hajali chochote. Watu hawataki siku hizi kuwa chini ya mwingine wakazoeshwa huduma. Lakini tangu mitume, tangu manabii, watu walikaa chini wakazoeshwa huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Elisha pamoja na kwamba alikuwa juu ya wana wa manabii, alisema siwezi kumwacha Eliya akaondolewa bila kuhakikisha ya kwamba nimejifunza mambo yote. Na Elisha alijua ya kwamba Eliya anamzidi. Watumishi wengi wa Mungu leo hawatutaki ku acknowledge kwamba kuna mtu anayenizidi. Kama ni kwaya, hutaki kukubali kwamba kuna kwaya inakuzidi. Kama ni praise and worship team, hutaki kukubali kwamba kuna praise and worship team inakuzidi. Kama ni mhubiri, hutaki kukubali kwamba kuna mhubiri ananizidi. Kama ni mchungaji, hutaki kukubali kwamba kuna mchungaji ananizidi. Kama ni askofu, hutaki kukubali kwamba kuna askofu ananizidi. Sikiliza, wote ni manabii, lakini tumepewa kwa kiwango tofauti. Wote ni wachungaji, lakini tumepewa kwa kiwango tofauti. Wote ni waimbaji, lakini tumepewa kwa kiwango tofauti. Sasa unakuta mahali, ukikuta mahali watu wamejaa dharau, hawaheshimiani, hapo mahali hapawezi kuwa na kukua, hapakui. Kwa sababu kila mtu anajifanya machino, kila mtu anajifanya anajua. Ukija kwenye muziki, kila mtu anajifanya anajua. Ukija kwenye mic, kila mtu anajifanya anajua. Ukija kwenye maombi, kila mtu anajifanya anajua. Ukija kwenye vikao, kila mtu anajifanya anajua. Sikiliza, hatuko sawa. Yaani hata kama upendi, hatuko sawa. Ndio maana hatukuzaliwa siku moja. Lakini ndio maana hata kama tulizaliwa kutoka tumbo moja, watu wanasema mnafanana, lakini lazima watatofautisha. Watasema huyu ni Joyce, huyu ni Maria, huyu ni Johnny, huyu ni James. Na sio majina tu yanayotofautisha, muonekano ndio unatofautisha. Kujua kwamba huu muonekano huwa ni wa James, huu muonekano huwa ni wa Elia. Kwa hiyo Elisha alijua ya kwamba Ili nifanye vizuri ni lazima nisicheze mbali na Eliya. Na mimi nataka nimuombe Mungu jioni ya leo, Mungu akupe Eliya sahihi ambaye hutacheza mbali naye. Na ukicheza karibu na Eliya wa kwako aliye sahihi, hautabaki kama ulivyo. Nikuulize, huwa unajifunzaga kwa nani? Unajua tatizo, unajifunzaga kwa nani? Pale unakojifunzia utafanana hivyo hivyo. Pale unakojifunzia utafanana hivyo hivyo. Kwa hiyo uwe makini sana unapochagua mahali pa kujifunzia. Elisha alichagua kujifunza kwa Eliya. Na alipoamua kujifunza kwa Eliya, hata watu wengine walijua kwamba Elisha anajifunza kwa Eliya. Sikiliza, sio lazima ufanye siri. Yaani ukishachagua mahali sahihi pa kujifunzia, wengine wanapapenda au hawapapendi, hiyo isikusumbue. Ili mradi unajua ninajifunza, niko kwenye darasa sahihi. Wakati fulani nilipoanza kusoma shahada yangu ya udaktari, nikakutana na watu, unajua wasomi tuna shule za fikra tofauti, tunaita school of thought. Sasa watu wa shule fulani ya fikra wakadharau shule ninayosoma. Wakaniambia, ah bwana, ungekuja hapa kwetu ingekuwa hivi na hivi, kwa nini umeenda huko? Nikamwambia, look here, siangalii ya kwamba umeniambia kwenu kuna nini, naangalia ninatafuta nini. Bwana asifiwe. Unajua watu wengi wameondoka kwenye focus kwa sababu hawaangalii wanatafuta nini, wanaangalia watu wanawataka wafanye nini. Usiangalie watu wanakutaka ufanye nini, lakini angalia Mungu anakutaka ufanye nini na wewe uko tayari kufanya nini. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yule mtu mmoja akaniambia, ah bwana, huko sijui degree za huko sijui za nini. Nikamwambia potelea pote, za huko za kule, mimi ninachokijua ninapata ujuzi na nitaitwa daktari kama wewe. Na wakiitwa madaktari saa zingine naweza nikakutangulia ukaja nyuma. Hakuna mtu ataniuliza ulikaa darasa la wapi. Sasa unajua kuna watu, na nikuhakikishie darasa langu sio la kubahatisha. Ila tu mara nyingi mtu anaweza akafikiri mahali alipo tu ndio hapo tu, lakini ni lazima uwe na uhakika ya kwamba kwa nini upo mahali ulipo. Elisha aliamua kutulia Eliya wake hata alipoambiwa Eliya anaondoka. Unajua watu wengine wanapoambiwa unajua Eliya anaondoka, unajua kiongozi wako anaondoka, wanasema afadhali nitakaa mahali pake, afadhali nitakaa mahali pake. Lakini haikuwa hivyo kwa Elisha. Elisha alichokiangalia hakuangalia nitakaa mahali pake. Alijua kwamba atakaa mahali pake, lakini kilichokuwa kinamsumbua, hivi nitaweza kweli kukaa mahali pake? Hivi ili niweze kukaa mahali pake nifanye nini? Lazima nihusiane na Elisha vizuri, na Eliya vizuri, animegee upako ili nikikaa nienee. Kuna watu wengi wamekaa kwenye viti, viongozi wenzao wameondoka. Ilipofika saa ya kukaa kwenye viti wanapwaya. Walitamani kukaa, saa zingine wakafanya na mizengwe, lakini wanajikuta walipoingia kwenye kiti, kiti kikubwa hakienei, hawaenei. Na saa zingine kiti kinaenea lakini kina miba, hawana upako wa kukalia kile kiti. Kuna watu wengi wameingia madarakani, wengine kanisani, wengine kwenye nchi, wamejipeleka kwa kuwaondoa wenzao kwa hila. Sikiliza nikwambie, mtangulizi wako ni mtangulizi wako tu. Penda usipende, mpende usimpende, aliyekutangulia amebeba baraka za kwako. Mimi nakwambia. Kwa hiyo Elisha akagundua ya kwamba nimetanguliwa na Eliya, na Eliya amebeba hatima yangu. Kwa hiyo sina namna, kila anakokwenda, hata akitaka kunitoroka nitamuonyesha kwamba ninamuhitaji. Kwa hiyo Elisha yeye vilikuwa havimsumbui, Eliya vilikuwa havimsumbui. Yeye alikuwa anasema, wewe si unajua mimi nikitoka ni wewe, kwani kuna shida gani? Mimi acha niende nifanye mambo yangu, nikitoweka utaendelea na ofisi yako. Lakini Elisha akawa mjanja, akasema ninahitaji useme neno, ufanye kitu kabla hujaondoka, kwa sababu ukifanya hicho kitu, ukisema hilo neno, litakuwa password ya mimi ya kupenya. Mungu akupe watu sahihi ambao wakisema neno, wakifanya kitu, unapenya. Mimi sijui unashikamana na watu wa namna ipi. Nani anayekufungulia mlango? Ukifunguliwa na jambazi, utaingia kwa majambazi. Ukifunguliwa na nabii, utaingia kwa nabii. Kwa hiyo nilikuwa ninaweka utangulizi. Lakini katika utangulizi huo nikuambie jambo la kwanza. Katika mstari wa kwanza mpaka wa 8 wa sura hii, Wafalme wa Pili mlango wa 2, nakuambia jambo la kwanza, upako unaweza kukusaidia kutatua changamoto zinazosimama mbele yako. Upako, anointing, nguvu ya kimungu ya utendaji kazi inaweza kukusaidia kutatua changamoto ambazo usingekuwa na huo upako usingeweza. Baada ya Elisha kukaa karibu na Eliya, mstari wa 8, Eliya akatoa vazi lake juu, akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na wawili wakavuka pakavu. Kumbuka Eliya alikuwa anamwaga Elisha kwamba unajua ninatakiwa niende nitoke mahali hapa niende mpaka Yeriko. Lakini Yeriko alitakiwa kukrosi bahari. Kwa hiyo Eliya ametangulia, Elisha anakuja. Eliya ametangulia, Elisha anakuja. Elisha anaangalia Eliya anafanya nini. Kwa hiyo walipofika kwenye ile bahari, Elisha akachukua koti, akapiga maji, maji yakagawanyika. Eliya akapita akamwambia dogo, njoo twende. Dogo akaja akavuka. Wakaendelea na safari. Lakini kilichogawanyisha maji sio koti, ni upako. Na watu wengi leo wanachanganyikiwa. Ukienda kwenye makanisa mengine utakuta vichekesho. Watu wanagombania kuvaa koti la mtumishi. Kama uamini, zunguka zunguka utaona. Yaani mimi hapa Mono ninatundika koti langu hapo, alafu nasema toa sadaka, vaa koti la upako, shida zako zinaisha. Ukiwauliza wanarudi kwenye andiko, wanasema koti la Elisha, koti la Eliya. Sikiliza, kilichofanya kazi sio koti la Eliya, ni upako uliokuwa kwenye koti. Unaweza ukavaa makoti, kama upako wa Eliya haupo unajisumbua. Utafanyisha watu drama za kubadilishana makoti, magonjwa yao yatabaki pale pale, shida zao zitabaki pale pale. Kwa hiyo kitu kikubwa ni upako wa Eliya ambao uliunganishwa na koti lake. Nakumbuka pale Eliya alikuwa anamfundisha Elisha. Kwa hiyo anamfundisha kwamba wakati mwingine vitu huwa vinakuwa namna hii. Yaani wakati mwingine vitu vinakuwaga namna hii. Na lazima uwe na mtu ambaye anakufundisha kwamba wakati mwingine vitu huwa vinakuwaje. Usipokuwa na mtu wa kukufundisha ya kwamba wakati mwingine vitu vinakuwaje, ukajifanya ya kwamba we unajua, ukajifanya ya kwamba mimi bwana nina miaka 20 ya wokovu, na miaka 10 ya wokovu, na miaka 5 ya wokovu, miwili, hutaki maelekezo, kuna vitu vitakuja kukupiga chenga. Kwa hiyo lazima ufike mahali kuwe na mtu anayekuambia wakati mwingine huwa inakuwa hivi. Kwa hiyo haijaandikwa tu, lakini mimi ninaamini ya kwamba Eliya alipopiga yale maji alimwambia Elisha, wakati mwingine ukikutana na magumu, wakati mwingine inakuwaga hivi. Lakini watu wakafikiri kwamba ni wakati wote inakuwaga hivi. Kuna tofauti ya wakati mwingine na wakati wote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo upako ukiachiliwa unakupa nguvu ya kupenya katika magumu. Na mimi ninamuomba Mungu jioni ya leo akupe upako wa kupenya kwenye magumu. Pale ambako watu wa kawaida wengine hawawezi kupita, wasiokuwa na upako hawawezi kupita, unapita katika jina la Yesu. Na hicho kitu ni kitu cha kumuomba Mungu. Ni kitu cha kumuomba Mungu. Lakini unapomuomba Mungu unaamini kwamba umepokea. Sikiliza nikwambie, upako sio utakatifu. Upako ni nguvu tu. Ni nguvu tu. Kwa hiyo usije ukawa na upako ukasema, mbona nina upako bwana?
Hutaki kutubu, una makosa, una dhambi, hutaki kupatana na Mungu. Niweke vizuri hapa. Upako sio utakatifu. Upako sio tiketi ya mbinguni. Usije ukafanya kazi alafu vitu vikatokea, alafu ukawa mgumu wa kutubu. Kama kuna kitu cha kutubu, tubu. Upako ni nguvu tu ya kukusaidia kupita kwenye maeneo fulani fulani. Lakini upako haukusaidii kwenda mbinguni, unakusaidia kupenya hapa duniani. Kupenya hapa duniani. Unaweza ukiwa na upako hapa duniani unaweza ukasumbua kweli. Lakini mbinguni upako unaofanya kazi ni wa mwana kondoo pekee aliyeshinda. Na sisi kule tunakuwa wahudumu tu na waimbaji tu, tunaimba wastahili, wastahili, wastahili kupokea utukufu. Kwa hiyo pointi ya kwanza kwenye hiyo mistari 8, mstari wa kwanza mpaka wa 8, upako unaweza kukusaidia kutatua changamoto zinazosimama mbele yako. Koti la Eliya halikuwa ufumbuzi wa tatizo, isipokuwa upako ulioambatana na koti la Eliya wakati ule ulisababisha njia kupasuliwa. Kule mbele nitakwambia habari ya chumvi. Si chumvi iliyoponya maji ya bahari iliyokufa, lakini ni upako uliokuwepo siku ile. Unaweza ukawekewa chumvi ukakaribia kuiva kama mboga, lakini matatizo yakabaki pale pale. Ifike mahali tuelewe upako unavyofanya kazi. Na hichi kitu Mungu akinipa nafasi naweza nikaendelea nacho. Nina safari, nikisafiri nikirudi salamu, naweza kuendelea nacho. Lakini leo nataka niweke msingi. Endelea mstari wa 9 sasa. Nimekwambia ni Bible study. Kwa hiyo mstari wa kwanza mpaka wa 8 unakueleza namna ambavyo upako unaweza kukupitisha kwenye mazingira ambayo usingeliweza kupita. Lakini hicho kitu kinachoitwa upako kikiachiliwa, unapita. Unapita. Sasa nenda mstari wa 9. Tuko Wafalme wa Pili mlango wa 2. Tuanze mstari wa 9, nitakwambia tutaishia wa 14. Nikwambie jambo la pili. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, kwangu, omba kwangu lolote utakalo nikutendee, kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili. Naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake! Asimuone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordan. Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji. Akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku. Elisha akavuka. Nimeishia mstari wa 14. Jambo la pili ambalo nataka kukuambia, upako huambukizwa. Kuna mengi ambayo unaweza kuona, lakini ambalo nataka kukuambia hapa, upako huambukizwa. Na anayeambukiza upako, yani yule anayeambukizwa upako, lazima awe makini na tayari kuupokea. Upako huambukizwa, lazima awe makini. Elisha akaambiwa sasa ni kweli Eliya akasema ni kweli ninaondoka. Sasa Elisha akawa na nafasi ya kuomba. Akawa na nafasi ya kuomba. Tunaona mstari wa 9, hata ikawa alipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo. Unaona, baada ya kuona discipline, yani baada ya Eliya kuona discipline ya Elisha. Usifikiri utaambiwa omba lolote kama ulikuwa unashindana Na nikuambia kuna watu wengi leo wanagombana na maaskofu wao. Wachungaji wenzangu wengi wanagombana na maaskofu wao. Na wanafika mahali wanapokutana na magumu wanasema askofu anaonea, kumbe huna adabu. Kuna wachungaji wengi wanagombana na wakuu wao wa majimbo. Unafika mahali unaanza kutafuta justification kwa washarika wa kutetee, kumbe huna adabu. Wainjilisti wengi wanagombana na wachungaji wao. Inafika mahali unaanza kutafuta watu wa kutetee, kumbe huna adabu. Wakristo wengi wanagombana na viongozi wao wa kiroho. Wanafika mahali wanasema mchungaji mbaya, mwinjilisti mbaya, mzee wa kanisa mbaya, kumbe huna adabu. Ukiwa na adabu, baraka zinakufuata zenyewe. Elisha anaambiwa omba lolote, omba lolote. Wewe fikiria, kila siku kazi yako kumtukana askofu, kila siku kazi yako kumtukana mchungaji, kila siku kazi yako kutukana mwinjilisti. Hivi kweli utaambiwa omba lolote? Tuambizane ukweli. Utaambiwa omba lolote? Kwa hiyo upako unatengenezewa mazingira ya kupokelewa. Upako unatengenezewa mazingira ya kupokelewa. Huwa unaambukizwa, lakini unatengeneza mazingira ya kupokea. Na ili uweze kupokea, ni lazima utengeneze mazingira yasiyokuwa ya uadui na yule aliyeko juu yako. Yaani kuna mtu yuko juu yako, unajua kabisa amebeba neema ambayo wewe huna, na unajua ya kwamba pengine baada ya muda gani yeye hayupo, wewe utakuwepo. Unatamani ya kwamba ile roho ambayo ameibeba ikufikirie. Ni lazima ukae kwa adabu. Mwambie mwenzako jifunze kukaa kwa adabu. Na mimi ninazungumza jambo hili kwa sababu humu kanisani katika muda wangu nimeona namna ambavyo watu wengine hawana adabu. Wanataka baraka lakini hawana adabu. Kila mtu anatunisha misuli. Yaani hutaki kuonekana mdogo. Kwa nini? Hutaki kuonekana kama umepungua. Kwa nini? Ni lazima uonyeshe ile hali ya kwako kwamba nimepungukiwa, ninahitaji neema ya Mungu ili usaidiwe. Kwa hiyo Elisha alipoonyesha ya kwamba mimi nina mapungufu, ninahitaji kusaidiwa na Eliya. Eliya alipotazama moyo wa Elisha akasema, hapa ninaacha mtu hapa. Hata kama ninaondoka kuna mtu, kanisa linabaki na mtu. Kwa hiyo akamuuliza, hebu niambie unajisikia wapi panapungua? Yaani ifike mahali Mungu akuamini mpaka akuulize, mwanangu, naona kama umekaa vizuri, niambie wapi unasikia pamepungua. Alafu unajiachia. Na we Mungu akishakuuliza jiachie. Lazima ujifunze kujua lugha ya Mungu. Alafu Mungu akishazungumza jiachie. Kwa hiyo upako unaambukizwa, lakini anayeambukizwa lazima awe makini na tayari kuupokea. Na umakini sio tu kuwa attention, lakini utengeneze mazingira rafiki, ambayo mazingira ya adabu kama aliyokuwa nayo Elisha, mazingira ya adabu. Nilikuwa nazungumza na profesa kutoka Makumira ambaye alikuja kumwasesi mwanafunzi wa uchungaji Prosper. Na tukawa tunazungumza, akawa anasimulia yule mchungaji, anasema namna ambavyo wanapata visa kwamba wanafunzi walioko mazoezi wanateswa na wachungaji wao. Akamwambia muulize huyu kama kuna siku ameteswa. Na kuna wajinga, niseme ni wajinga kabisa, ambao walimtisha, wanamwambia wewe unaenda kufanya mazoezi na Mono utakoma wewe. Sasa kukoma ni kuhubiri fellowship, kukoma ni morning glory, kukoma ni kuomba. Huko ndio kukoma na kuletewa fungu la 10. Huko ndio kukoma na kukoma hapa. Kwa hiyo Bwana asifiwe. Kwa hiyo yule profesa wa Makumira akaniambia kuna mazingira ambayo wanafunzi wanateswa. Kwa hiyo tukienda, tunapopita hivi tunatoa ushauri na maelekezo kwamba huyu mwanafunzi ahamishwe usharika kwa sababu mchungaji wake anamtesa. Sikiliza, saa zingine sio kwamba mchungaji ni mbaya, saa zingine ni mwanafunzi hana adabu. Akielekezwa haelekezeki. Huyu ana enjoy kwa sababu akielekezwa anaelekezeka. Hebu tumshangilie Bwana kwa ajili ya mwanafunzi wa uchungaji. Akielekezwa anaelekezeka. Sio mimi najua bwana, mimi najua bwana. Kule Makumira tuliambiwa hivi, kule Mwika tuliambiwa hivi. Saizi unawinda, unatengeneza upako. Upako.
Hapa tuzungumzie habari ya elimu, nimesoma mpaka wapi. Upako sio nimesoma mpaka wapi. Upako ni mafuta ya Mungu ya kukuwezesha kufanya kile kitu ambacho anataka ufanye. Kwa hiyo ni vizuri pia tukafanya utafiti, pengine wanaoteswa labda hawako kama Elisha. Yaani hiyo ni moja ya mapende, yani moja ya hypothesis kwamba inawezekana hawako kama Elisha, au basi kuna tatizo jingine. Lakini wakati mwingine hata unapokuta watu kazini, yule ambaye anachukia sana bosi, mara nyingi unakuta ni mvivu. Hataki, hataki, hataki. Sasa hata siku moja hawezi, hata siku moja bosi akisafiri hawezi kusema fulani kaimu, kwa sababu atakaimisha lizembe namna hiyo, atakaimisha lijitu ambalo libishi, likielekezwa lisikii, limejaa fitina, haliko tayari kujifunza. Kama uko hivyo, utaona wenzako wakikukuta ofisini wakipanda wakikuacha. Badilika. Mimi nakwambia ni ukweli, badilika. Ni lazima uwinde upako wa kuwa manager kama we ni manager msaidizi. Kama we ni mwalimu mkuu msaidizi, winda upako wa kuwa mwalimu mkuu. Kama we ni mwalimu wa kawaida unapangiwaga zamu tu, winda upako wa kuwa mwalimu wa taaluma. Alafu unapoendelea winda upako. Alafu upako huwa hauwindwi kwa kumchimbia mwenzako mashimo. Huwa tunauwinda kwa mahusiano mazuri. Kwa mahusiano mazuri. Mazuri. Yaani hapo nipigie mstari. Mahusiano mazuri ndilo daraja la kubeba upako kutoka kwa aliyekutangulia ukakufikilia. Muulize Elisha. Haikuja kwa siasa za kusema, unajua kuna watu wengine wakitaka uaskofu wanaanza kutangaza askofu amefanya hivi, askofu amefanya hivi. Wakitaka usaidizi wa askofu wanaanza kutangaza msaidizi wa askofu amefanya hivi. Wakitaka ukuu wa jimbo, oh, unajua mkuu wa jimbo huyu amefanya hivi, amefanya hivi. Sikiliza, hutakaa uwe hata siku moja kama wewe unawachafua wenzako ukifikiri kwamba ndio njia yako ya kupandia. Kadiri unavyowachafua wenzako unazidi kujichimbia shimo ambalo hakuna mtu wa kuja kukutoa, labda Yesu apende. Bwana asifiwe. Tengeneza upako wa kukuinua. Upako wa kukuinua uko kwenye mahusiano mazuri kati yako na wale walioko juu yako, ili siku moja wakisogea waseme, Bwana, namuona mtumwa wako ambaye ni mwaminifu hapa, ikikupendeza mweke mahali pangu. Lakini kuna, sikiliza, kuna mtu mmoja nisitaje, lakini kuna askofu mmoja aliwahi kuapa akasema, sitakaa nimkabidhi fulani fimbo yangu. Aliona mchungaji anamfanyia mizengwe mizengwe mizengwe, akasema sitakaa nimkabidhi fulani fimbo yangu. Na nikwambia, askofu akisema hivyo uwe na uhakika hata ukiwa mkuu wa jimbo ni Mungu alisahau. Bwana asifiwe. Na sijui kama Mungu anasahaugi. Hawezi kusahau. Kwa hiyo uwe na adabu kwa yule aliyebeba neema kubwa kukuzidi. Uwe na adabu kwa yule aliyebeba neema kubwa kukuzidi. Hata kama umesoma kumzidi. Kusoma ni kusoma tu. I'm talking of anointing, upako. Upako sio elimu, upako sio uzoefu wa kazi. Upako ni neema ya Mungu ya kutuwezesha kufanya vitu zaidi ya uwezo tulionao, zaidi ya uwezo wa kawaida tuliozaliwa nao. Extraordinary power. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jambo la pili hapo, upako huambukizwa, lakini unaambukizwa kwa mtu ambaye yuko tayari. Elisha aliambiwa, okay, omba lolote. Akasema, jamani, nataka angalau. Akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako iwe juu yangu. Yaani alitaka kama Elia alitembeaga kilomita 10, yeye atembee 20. Kama Elia alifufua wafu 10, yeye afufue watu 20. Kama Elia aliongea na Mungu mara 2, yeye aongee mara 4. Ndio maana ya maradufu, times 2, mara 2 ya ule upako wako. Elia akamwambia, ndugu yangu, mdogo wangu, umeomba neno gumu, lakini sasa uwe makini kupokea ulichokiomba.
Uwezo wa kupokea au kutokupokea uko mikononi mwako. Kwa hiyo fanya timing. Ukibahatika kuniona ninaondoka, kuna kitu nitafanya. Na uwe makini kudaka. Na unajua watu wengi leo hawako makini. Hawako makini. Umekutana na mazingira magumu, upepo wa kisulisuli. Upepo wa kisulisuli. Unaanza kupuliza, unaanza kupuliza. Usicheze na upepo wewe. Umewahi kuona kimbunga wewe? Umewahi kuonaga ule upepo unakujaga? Eti kule kijijini wanasemaga ukifunika na ungo inakuwa nyoka. Lakini sio kweli. Umeona kavumbi kanakujaga hivi kama pia. Sasa kale kanaweza kunyanyua gari. Kama ni upepo wa nguvu hata gari inanyanyuliwa. Sasa fikiri katika mazingira kama hayo. Anaambiwa ukiniona ninanyanyuliwa nifuatilie, uwe makini kudaka. Maana yake katikati ya upepo Elisha anaangalia Eliya anainuliwa kona ipi. Hakuanza kusema jamani upepo umekuwa mkubwa kama hivyo basi tu. Sikiliza, kuna watu wengi hawajafika mahali ambako Mungu anataka wafike kwa sababu walipoona upepo badala ya kusubiri koti walijihurumia wakifikiri kwamba wanao watapulizwa kama unywea. Sikiliza, huwezi kupulizwa kama unywea. Baki hapo hapo, maana hapo hapo kwenye upepo pana upako wa kwako. Hapo hapo penye upepo. Na kuna watu wengi waliahirisha mechi, alafu baadaye wenzao wakachukua pointi mezani bure. Elisha, upepo unazunguka unazunguka, Elisha amekomaa. Anasema potelea mbali, kama tunachukuliwa tuchukuliwe wote. Lakini sikiliza leo wapendwa, Mungu anataka kukuza neema yako kwenye kuhubiri. Anataka kuikuza neema yako katika huduma ya maombi ambayo umeitiwa kanisani. Mungu anataka kuikuza neema katika huduma ya uimbaji. Lakini unapoona upepo wa kisulisuli umekuja, badala ya kuangalia Eliya yuko wapi, halafu Eliya ameachilia nini, badala ya kuangalia kile kitu ambacho mbingu zimeachilia, unaangalia kitu ambacho wanadamu wameachilia. Wanadamu mafundi wa kuachilia maneno, ni wanadamu ni mafundi wa kupuuza unachokifanya. Kwa hiyo unaangalia watu wanavyokupuuza badala ya kuangalia koti linavyoteremka. Mimi sikiliza nikwambie, siangalii watu wananipuuza namna gani, ninaangalia koti langu linavyoteremka. Angalia koti, angalia koti. Na nilipojifunza kuangalia koti, hapa tupo sasa, na mbele tunaendelea, tunazidi kusogea na tutaendelea kusogea mpaka kieleweke. Nilipojifunza hivyo, nilikaa mahala pangu, nikainua macho yangu kutazama kule ambako msaada wangu unatoka, katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Sikiliza nikwambie, usiangalie upepo wa kisulisuli, angalia koti linaloteremka. Upepo wa kisulisuli hauwezi kuzuia koti lisikufikie. Nami jioni ya leo ninatangaza neema ya kupokea koti la kwako katika jina la Yesu Kristo. Katikati ya upepo wa kisulisuli uvikwe koti la kwako. Sikiliza nikwambie, upepo hauna nguvu ya kupeperusha koti lenye upako. Makoti mengine yatapeperushwa, lakini sio koti lenye upako. Makoti mengine yatapeperushwa, lakini sio koti la Eliya Mtishbi. Hilo lazima limfikie Elisha, na Elisha anayezungumzwa hapa ni wewe jioni ya leo. Lazima koti likufikie. Acha kuangalia kisulisuli. Unasikia Paulina? Usiangalie kisulisuli. Kuna vitu tulikuwa tunaongea pale ofisini. Usiangalie hivyo. Acha kuangalia kisulisuli. Haikuwa rahisi. Upepo unabomwaga mpaka nyumba. Upepo nimekuambia huwa unapeperusha hata magari. Lakini katikati ya upepo wa kisulisuli utadaka koti lako. Katikati ya upepo wa kisulisuli utadaka koti lako katika jina la Yesu. Mimi sijui kama yuko mtu ananielewa. Katikati ya upepo wa kisulisuli utadaka koti la kwako. Upepo. Upepo ni nini? Katikati ya upako. Upepo ni nini katikati ya upako? Kuna mtu mmoja nakumbuka wakati ninabarikiwa, sikuelewa. Sasa naanza kuelewa. Wakati nabarikiwa kuwa mchungaji mwaka 2009, ukiangalia kanda yangu ya ubarikio, mimi sijui yule mtu aliyechukua mkanda wangu wa video alikuwa ameota nini, lakini walinipigia wimbo unao display Kanda yangu, ule wimbo wa intro ule unaotambulisha kanda. Nitete Yesu, nitete, unitete Yesu, nitete. Mnaujua nyie. Sasa wakati huo mimi na raha ya kubarikiwa kuwa mchungaji. Na watu wananiimbia ile wimbo gani hawa? Natetewa nini? Mimi na raha ya kuwa mchungaji. Kumbe kuna upepo wa kisulisuli. Lakini sikia nikwambie, katikati ya upepo wa kisulisuli, ukiinua macho yako kwa Yehova, utapenya katika jina la Yesu Kristo. Utapenya. Utapenya. Na saa zingine utajiuliza, hata kuna mtu aliimba, mahali nimefika nimeona wema wako. Na hapa usifikiri mtu anaimba hivyo kirahisi. Maana yake alipita katikati ya upepo wa kisulisuli. Na mimi jioni ya leo ninaomba Bwana akupe neema ya kupita katikati ya upepo wa kisulisuli, alafu useme Ebeneza, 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 Ebeneza. Pita kwenye upepo wa kisulisuli kwenye biashara yako. Pita kwenye upepo wa kisulisuli kwenye ndoa yako. Pita kwenye upepo wa kisulisuli kwenye yale ambayo humiliki. Lakini utakapopasua hapo utavuka salama. Alafu utatazama nyuma, utasema wewe ni Ebeneza. Pointi ya pili hiyo, sura hiyo, katika sura hiyo ya pili ya Wafalme wa Pili. Kuna mengi ambayo ningeweza kuzungumza, lakini upako huambukizwa. Unaambukizwaje? Kwa wewe kutokujali upepo wa kisulisuli. Unaangalia upako chanzo, angalia chanzo cha upako badala ya kuangalia chanzo cha kisulisuli. Angalia chanzo cha baraka badala ya kuangalia chanzo cha matatizo. Mimi niwaambie, hata saa zingine mimi sionagi sababu. Ni sawa, wakati mwingine una haja ya kujua historia ya matatizo ya mtu. Lakini sometimes wastage of time. Historia kujua kutokujua haifanyi chochote mbele ya koti linaloteremshwa kwa ajili yako. Koti linaloteremshwa kwa ajili yako saa zingine halihitaji historia. Likiteremka, piga pop. Hiyo ndio nitoke vipi yako. Na unatoka katika jina la Yesu. Unatoka katika jina la Yesu. Jambo la tatu, tuendelee mstari wa, tuliishia mstari wa 9, wa 12, wa 14. Okay, mstari wa 15. Alafu nitakutajia hilo jambo la tatu. Na hao wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakimkabili, walipomuona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake. Wakainama kifudifudi mbele yake. Nataka nikuambie jambo la tatu kutoka kwenye huo mstari wa 15. Ukishapokea upako, unafanana na yule aliyekuambukiza upako. Ukishapokea upako, unafanana au unaweza kumzidi aliyekuambukiza upako. Ukishapokea upako, unaweza kupokea neema ya kufanana au kuwa zaidi ya yule aliyekuambukiza upako. Yaani yule role model wako unaweza kufanana naye au ukamzidi. Na mimi nikuulize, who is your role model? Nani role model wako? Hili swali nimeuliza kwaya, nimeuliza praise and worship team kwamba role model wenu ni nani? Kuna watu wanaimba lakini hawajui ya kwamba wanatamani siku moja wafikie upako wa nani. Elisha alijua na ndani yake alitamani nifikie upako wa Eliya, lakini iwe double. Everything is double double. Yaani Elisha alikuwa anatembelea double double. Sasa wewe unajifunzaga kwa nani? Hivi kwa huyo mtu unayejifunza hivyo vitu vyake ukivipata, Mungu atapata heshima, wewe utapata heshima. Usijifunze kwa watu waliochoka. Usijifunze kwa watu ambao hawana mwelekeo. Jifunze kwa watu wenye mwelekeo ili upate heshima. Ukijifunza kwa mtu ambaye hana mwelekeo, hutakaa upate heshima. Na nikwambie, pamoja na upako kutuwezesha kufanya vitu ambavyo tulikuwa hatuwezi kufanya, upako unatupa heshima. Wakaja wakainama. Sikiliza, tunaweza wote tukao tumebarikiwa kuwa wachungaji, lakini heshima tofauti. Level ya anointing. Tunaweza tukawa wote tunahubiri injili, lakini Tukawa na kiwango tofauti cha heshima. Huyu akikaa hapa watu wanamsikiliza, huyu akikaa hapa hawamsikilizi, huyu akikaa hapa wanakuwa tayari kueleza changamoto zao na kuwa tayari kutaka kuombewa, lakini huyu akikaa hapa hawako tayari kufunguka na hawako tayari kuombewa na huyo. Anointing, pako, pako. Sasa saa zingine wengine wakishaona hivyo, sasa kwani yeye ni nani? Kwani yeye ni nani? Utajua tu kwamba yeye ni nani. Wewe endelea kusema yeye ni nani, lakini baada ya muda utajua yeye ni nani. Bwana asifiwe. Na mimi niseme ule ukweli, wakati mwingine watu wanakuambia kwani wewe ni nani? Kwani wewe ni nani? Waambie mimi ni mtumishi wa Bwana, nimevalishwa lile koti la upako wa Yehova. Sijifanyi, ila nimefanywa na Yehova kuwa jinsi nilivyo. Halafu watu wengine wameng'ang'ana, wanataka uwe nyaunyau kama wao. Sikiliza nikwambie, usijifananishe kuwa nyaunyau. Wewe sema mimi nafananishwa na sura ya Mungu, kwa mfano wa Mungu nimetengenezwa. Siwezi kujifananisha na nyaunyau. Watu wengine kwa sababu wamejaa wivu, wanapoona unaenda juu wanataka kukuvuta ili ufanane nao. Sikiliza, usikubali hata wakashika hata ukucha wa kwako. Waambie hata ukucha wa kwangu hamwezi kuushika, maana ninasogea kwenda viwango vya juu. Kuna wapendwa wengine hawana, yani wamejaa wivu, hawana jipya. Kuzungumza mambo hasi tu, kila siku hasi tu. Hata ujitahidi ufanye mazuri 100, 99, wanachukua lile moja wanaliweka kwenye loudspeaker ili tu wakuzuie usipande juu. Sikiliza, wanapoweka kwenye loudspeaker jambo moja kati ya 100, wewe weka yale 99 kwenye loudspeaker. Alafu yale 99 Mungu atayakuza kupita kawaida, yatakufunika na utavuka kwa neema ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Upako. Upako. Kwa hiyo ukishapokea upako unafanana na aliyekuambukiza. Jitahidi unapoomba, tunaimba nataka nifanane na Yesu moyo wangu. Ni sawa, lakini kuna watumishi wa Mungu wengine ambao waliwahi kutembea huku duniani katika viwango vya kufanana na Yesu. Unaweza ukachagua mmoja wao. Mchungaji Mwambeta alinichekesha majuzi. Maana ukimuuliza mtu unataka kufanana na nani? Nataka nifanane na Yesu. Unaweza wewe kuvumilia misumari? Unaweza wewe kuvumilia yale matusi? Sasa mchungaji Mwambeta akanichekesha wakati tunakwenda Mwanza juzi. Akaniambia kuna kipindi kanisa la Moravian walikosa mwenyekiti wa kanisa miaka 4. Miaka 4 kiti cha mwenyekiti kimekaa hakina mwenyekiti. Walipokaa, alipokosekana mwenyekiti, wakaulizana kwenye kikao, nani awe mwenyekiti wetu? Akasema wanadamu wametuchosha, sasa tunataka mwenyekiti awe Yesu. Kwa hiyo kiti kiko wapi? Ni wape? Basi hamna kiti. Kwa hiyo kiti kiko hapa, hakina mtu amekaa. Watu wamekaa kule, wanajadiliana agenda, wanajadiliana, ikishakuwa ngumu wanasema hii tumuulize Yesu. Inapelekwa kwenye kiti ambacho hakina mtu. Nilicheka wewe wakati tunaenda Mwanza juzi. Miaka 4 wanasema wanadamu wametuchosha, mwenyekiti awe Yesu. Sikiliza nikwambie, sije ukafanya namna hiyo. Tengeneza watu waliotembea na upako wa Yesu. Katika hao chukua vitu vizuri na upako waliotembelea, ile neema ambayo walitembelea. Hiyo ndiyo mfano wa Yesu mwenyewe. Mimi nazungumza pengine kitu ambacho usiposogea kidogo kiroho unaweza usinielewe. Unaweza ukafikiri nazungumza kitu cha kimwili. Sizungumzi kitu cha kimwili, nazungumza cha kiroho kupita kawaida. Waliotembelea neema ya Kristo wakafanikiwa, jifunze kutoka kwao. Kwa sababu ukisema nataka kuwa kama Yesu, ukipelekwa msalabani utatoroka wewe. Na ndio maana mimi wakati mwingine sipendi sana ule wimbo nataka kufanana na Yesu kuomba kwa mwenzako aliomba akatokwa na damu, jasho kama damu. Nataka kufanana na Yesu, maisha yake unayaweza wewe? Ifike mahali umuelewe Yesu kwa mapana, alafu ujue kwamba unahitaji Yesu akurecharge. Akurecharge Utembee kama watu wengine ambao Yesu aliwahi kuwarecharge wakafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Upako. Kwa hiyo jambo la tatu, ukipokea upako unafanana na yule aliyekuambukiza, role model. Unajifunzaga kutoka kwa nani? Na ulipoupokea wakakuta amefanana na Elisha. Mstari wa 15, na hao wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkimbilia walipomuona, walisema roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Wakaja kuonana naye wakainama kifudifudi. Nilifika pointi ya 4 inayosema upako unaleta heshima. Wakainama kifudifudi. Waliokuwa wanakudharau, sikiliza, acha waendelee kukudharau, lakini we apply upako. Ongeza kipimo cha upako. Kadiri dharau zao zinavyoendelea, watakuja watasema tuwekee mkono. Kadiri dharau zao zinavyoendelea, wewe endeleza kipimo cha upako. Watakuja watasema jamani, fulani amebarikiwa. Wakaja wakainama kifudifudi. Unajua maana ya kifudifudi? Maana yake walilala hivi, yani hata hawana ujasiri wa kuwatazama. Kuna watu wanakudharau, lakini kipimo chako cha upako kikiongezeka, hawataweza kukuangalia usoni, kwa sababu umejaa utukufu kiwango ambacho wewe sasa hivi acha wakudharau ya kwamba hana kazi ndio maana anakwenda kanisani, hana kazi ndio maana anafanya hivi. Sikiliza, iko saa ambayo Bwana atakapokuinua watakuja kusema biashara zetu zimegoma, tusaidie. Na unapowaombea wataleta sehemu ya sadaka madhabahuni na utakula hiyo katika jina la Yesu. Wakainama kifudifudi. Unajua walikuwa wanamuona kwamba Elisha huyu ni mwanafunzi mwenzetu. Si wale jamaa walikuwa ni wanafunzi wa level ya chini, Elisha alikuwa mwanafunzi wa level ya juu. Kwa hiyo anasema hamna lolote, huyu mwanafunzi mwenzetu tu, mwanafunzi mwenzetu tu. Na mimi sipendi tabia moja mbaya sana yetu sisi wachungaji. Tabia moja mbaya sana. Mara nyingi tunaposikia mwenzetu amekuwa askofu, huwa tuna tabia, unasikia mchungaji anakuja anasema fulani bwana, anaanza kukusimulia fulani bwana, kumbe yule ndio askofu wako, tulisomaga naye bwana, tulisomaga naye, yani tulipokuwepo tulikuwa tunamsaidia 1 2 3. Sikiliza, hata kama ulimsaidia yeye ni askofu, wewe sio askofu. Iko saa utasema salam baba askofu, salam baba askofu, hata kama ulimsaidiaga. Sasa msije mkasema ni mimi najisema, hayo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Lakini nimewaambia kuna tabia mbaya yetu sisi. Unaanza kusema fulani, nilisomaga naye, unajua alikuwaga hivi. Ninajiuliza, unaponiambia ulisoma na askofu wangu ili iweje? Yaani unataka ili nijifunze nini? Kwamba na wewe kuna siku utakuwa, au kwamba wewe ndio maarufu kuliko yeye? What does it help me? Au unajua saa zingine tuangalie mambo kwa dimension zote. Tusifikiri tu kwamba ni taarifa kwamba nilisoma na fulani. Unasikiliza mtu anasema nilisoma na Magufuli. Ehe, uliposoma mbona sasa hata hujawa hata mbunge? Mwenzako ni rais. Ninachozungumza ni upako. Bwana akikufikisha mahali, haijalishi wewe ukiwa la pili alikuwa la tano, umeshampita yani. Akikufikisha mahali hata kama ukiwa la pili alikuwaga chuo kikuu, akikupandisha atasema salamu uliyebarikiwa. Ndicho kilichotokea. Waliokuwa wanamdharau wakasema huyu jamaa kweli amepata roho mara mbili ya Elia. Wakaja wakaanguka pwa. Na mimi nataka nikwambie kuna vitu vilikuwa vimesimama mbele yako, kadiri upako unavyoongezeka vitaanguka mbele yako pwa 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 pwa, vinaanguka, vinaanguka. Kuna watu walikuwa wanakudharau, lakini kadiri neema ya Mungu inavyoongezeka kwako watakuja watasema pwa pwa, wanaanguka, yani wanaanguka. Hebu sema pwa. Kabisa wanaanguka. Wanaanguka. Kuna watu walikuwa wanasema oh, huyu hata siku moja hatashika hela. Sikiliza nikwambie, upako wa hela ukiachiliwa kwako, ukafanya kazi kwa bidii, alafu ule upako ukaendelea kuachiliwa madhabahuni, watakuja watasema pwa, tukopeshe, nisaidie, mtoto wangu amefukuzwa ada, nisaidie. Sikiliza, usikate tamaa, komaa katika jina la Bwana, na neema ya Mungu ya kukufanikisha ipo hapa, na utafanikiwa katika jina la Yesu. Usifikiri kwamba wenye hela leo walianzaga kuwa nazo. Kuna siku fulani walianzaga. Usifikiri wenye vyeo walianzaga kuwa navyo.
Ulize mimi, sikuwahi kuota kwamba nitakuja kuendesha magari ninayoendesha. Sikuwahi kuwaza kwamba nitakuja kuishi kwenye mazingira ninayoishi. Lakini siku ilipofika nilianza. Na mimi nataka nikuambie, siku yako ikifika utaanza. Tembelea upako, tembelea upako. Kuna watu nakutanaga nao, unajiuliza, hukuwahi kuwaza kwamba ataendesha gari. Unakutana naye yuko kwenye karavu kake tinted. Tinted, sisemi kale ka kwako yani. Wengine walikuwa choka mbaya kuliko wewe, lakini unakutana naye, habari baba mchungaji, mimi ni fulani. He, na wewe unaendeshaga. Upako unaleta heshima unapotumika kwa usahihi. It's just anointing. Upako tu ndio umetufikisha hapo. Utakapopata upako wa biashara yako, upako wa ofisi yako, upako kwa ajili ya kile ambacho Mungu amekuitia, hata kama unaimba, utakuwa tofauti na wale ambao hawajawekewa huo upako, hiyo neema ya Mungu, hiyo neema ya Mungu. Kwa hiyo utaleta heshima. Umewahi kuona kikundi kinaimba alafu wanasema hivi hao wanaimba nini? Hakuna upako. Kwa hiyo mtu anahubiri hivi, hivi alikuwa anahubiri nini? Sikiliza, fika mahali nyenyekea. Upako huwa unakujaga kwa kunyenyekea. Usije ukasema nimesoma sana, usije ukasema nina sauti nzuri sana. Sauti nzuri hainaga upako. Muulize Lady JD kama kuna upako. Muulize sijui Masonangwa sijui manani yule amezikwa juzi. Usije ukafikiri ka sauti kazuri ndio upako. Unaweza ukawa na sauti nzuri ukaimba watu wakashika pua na masikio wakaziba. Tembelea frequency ya anointing, frequency ya upako wa mbingu, upako wa mbingu. Heshima inamtafuta mtu mwenye upako. Utakaa useme mbona hawaniheshimu jamani? Ukikuta mbona hawaniheshimu jamani, omba upako. Upako ukija juu yako watakuheshimu, watakuheshimu. Unajua kuna watu, nikwambie, kuna watu wananipigiaga simu. Sasa tunasikia hapo tunawaona mchungaji kwenye mtandao kila mara. Wameonaona Agape kwenye mtandao, sasa wanatuma maombi. Baba mchungaji, nilipigiwa simu siku moja na mtu mmoja kutoka mbali, nisiseme mahala gani. Ananipigia, mimi naitwa fulani, he. Niliendaga semina Mwanza, nikaendaga Bariadi, nikaendaga Ushirombo, hata hapo kama nilikujaga kanisa fulani. He. Nikamwambia, ndugu na kazi nyingi, niambie shida yako. Shida yangu ni hivi, nialike nije nifundishe semina hapo kanisani kwako. Porojo zote hizo unataka kufundisha semina hapa. Sikiliza, wenye upako huwa wanaitwa, hawajitangazi. Wenye upako wanaitwa. Oh, unajua kwa yetu iko pale Agape inaimbaga vizuri, tualikeni jamani, twende huko Moshi, hata Singida tulishaendaga, hata Tanga tulienda. Sikiliza, ukikuta umefika hapo huna bei. Tafuta bei. Bei inatafutwa kwenye upako. Bwana asifiwe. Bei iko kwenye upako mpendwa. Fika mahali, ng'ang'ana na madhabahu. Mungu akupe address. Address ikipatikana utaandikiwa. Una address, sahau barua. Iwe ni barua pepe, iwe ni barua ya bahasha, huna anwani, sahau. Mwangalie mwenzako muulize, una anwani? Upako unatengeneza address. Hutakaa kusema nialikeni. Watasema jamani, ratiba yako tutakupata lini? Labda nimalizie mstari wa 16. Mstari wa 16. Wakamwambia, angalia wako hapa pamoja nasi watumishi wako watu 50 hodari, waende twakuomba wamtafute bwana wako, isiwe labda roho ya Bwana imemtwaa na kumtupa juu ya mlima mmoja au katika bonde moja. Akasema, msiwatume. Wakamsisitiza hata akaona haya, akasema, haya watumeni. Basi wakatuma watu 50 na wakatafuta siku tatu wasimuone. Wanamtafuta Eliya ambaye ameshachukuliwa. Wakamrudia alipokuwa anakawia Yeriko, akawaambia, je, mimi sikuwaambia msiende? Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya Chumvi ndani yake, wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Nitamalizia pointi hii ya 5, ya 6 Mungu akitupa neema siku nyingine. Lakini kausome hii sura nzima ya pili ya Wafalme wa Pili, nafikiri na mstari mpaka wa 25. Ngoja nimalizie hapa habari ya chumvi. Nachokizungumza hapa, upako unabadilisha maji mafu kuwa hai. Upako unabadilisha vitu vilivyokufa kuishi tena. Vilivyokufa vinabadilishwa vikaishi tena. Ndilo jambo kubwa ambalo linatokea pale. Unabadilisha anayezaa mapooza asizae tena mapooza. Nataka nizungumze kidogo theolojia ya chumvi. Alipoenda Elisha akaambiwa haya maji yamekufa na kila kinachozaliwaga humu kinakuaga kimekufa. Inawezekana kuna watu wanaishi kwenye nchi iliyokufa. Maji yamekufa, nchi imekufa. Kila kitu unachozalisha kinakufa. Kila kitu unachoanzisha huoni faida, kinakufa. Ukifungua hiki hakuna faida, kinakufa. Ukienda kwenye kazi haina faida, kazi inakufa. Hata kama unafanya kazi hujafukuzwa, lakini huwezi hata kununua tofali. Hata tofali moja huwezi. Umefanya kazi miaka, unafanya biashara, hata akaunti yenye 5,000 huna, imekufa. Imekufa. Unachukua hela, unasema hivi, aka 10,000 nitapelekaje kwenye akaunti? Uliambiwa kwamba 10,000 haiwezi kwenda kwenye akaunti. Kinachokusumbua sio kwamba 10,000 haibebeki kwenda kwenye akaunti, ila you are totally dead, umekufa. Unapata 50,000, unasema hii 50 itaendaje kwenye akaunti? Matokeo yake inaishaisha kijinga kijinga, imekufa. Sikiliza nikwambie, Elisha alipoambiwa nchi hii haizai kitu, inazaa mapoza, ikitokea inazaa mapoza, akawaambia leteni chumvi. Akarusha chumvi kwenye yale maji. Biblia inasema alisema, tokea leo hayatazaliwa tena mapooza katika nchi. Na Bwana akaiponya nchi sawa sawa na chumvi iliyorushwa. Eti Biblia inasema hivyo. Mama Ankini, Bwana akaponya nchi sawa sawa na kiwango cha chumvi kilichorushwa majini. Anasema sawa sawa na nini? Sawa sawa na neno. Na mimi nataka nikwambie, sikatai theolojia za kutumia chumvi, lakini imani yako iko kwenye chumvi au iko kwenye neno? Kuna vitu vya kinabii vinatumika kutangaza tangazo. Chumvi ilikuwa microphone ya kutangaza kwamba kuna mtu anaponywa hapa. Chumvi ilikuwa kitu cha kuvuta attention, cha kudraw attention. Lakini watu wamechukua chumvi kwamba ni dawa ya kuwaondolea matatizo. Sikiliza, chumvi sio dawa ya kuondoa mapooza ya nyumbani kwako, ila chumvi ikitumika inaivuta akili yako kwamba kuna kitu special kinatokea. Biblia inasema hapa kwamba hivyo yale maji yakapona hata leo, sawa sawa na neno la Elisha alilolinena. Sio sawa sawa na kilo za chumvi zilizomiminwa. Unaweza ukapakwa chumvi ukakaribia kuwa nyama ya kuliwa, ukakaribia kuwa nyama choma. Unapakwa chumvi, unawekewa chumvi, lakini tunakuuliza umekuwa mboga, umekuwa pilao? Hakuna neno. Sawa sawa na neno alilolinena Elisha, nchi ikaacha kuzaa mapoza. Ile chumvi iliyotumika pale ilikuwa ni kitu cha kuvuta utulivu wao, wajue kwamba kuna kitu kikubwa kinaenda kutokea. Walikuwa na draw attention. Lakini kilichoponya sio wingi wa chumvi au uchache wa chumvi, ni sawasawa na lile neno alilolinena mtumishi wa Bwana Eliya. Sikiliza, saa zingine unaweza ukapata matatizo, Ukaambiwa leta chumvi, ukaambiwa leta mafuta. Sikiliza, sitaki kukuzuia sawa sawa na imani, lakini usije ukapeleka imani yako kwenye chumvi au kwenye mafuta. Peleka imani yako sawa sawa na lile neno la Kristo linalotamkwa. Na kama yule mtumishi hatamki neno la Kristo, kimbia hapo mahali mbio sana, maana sio salama kwako. Na kuna watu wanafanyisha watu, mimi nampenda Kagame. Nimeona clip ya Kagame inazunguka tangu miezi mingapi imepita. Amesema angalau wachungaji wawe na level fulani ya ufahamu. Vinginevyo nawaambia mtawekewa chumvi mpaka mtakuwa kama nyama ya kitimoto. Kila tatizo leta chumvi, kila tatizo leta mafuta. Uambiwi leta neno. Sikiliza, anapokupa chumvi mwambie okay, pamoja na kwamba umenipa chumvi, unanipa na neno gani ambalo nitaenda kulikiri? Ninapotumia chumvi nitatumia na neno gani? Sawa sawa na lile neno alilolinena mtumishi wa Bwana Elisha ikawa. Na mimi nakwambia neno ambalo utaenda nalo, neno ambalo utaondoka nalo tangu leo, kilichoponya ile nchi ni sentensi hii, na sentensi hii ondoka nayo. Na kama Biblia yako pigia mstari. Kilichoiponya ile nchi, akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, huo ni mstari wa 21, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Sikiliza, kile kinachokusumbua, Bwana asema hivi, nimekimaliza. Bwana asema hivi, nimekiponya. Bwana asema hivi, nimetenda. Na iwe kwako sawa sawa na neno hili. Simama mahali ulipo. Hatuna muda wa majadiliano, lakini simama mahali ulipo. Bwana asema hivi, mimi sijui. Tazama wewe ni Bwana, kidogo tu, alafu mwambie Bwana ninakushukuru. Tena sikia nikwambie, usiende kuomba, mshukuru Mungu kwa sababu amekwisha kusema. Bwana asema hivi, nimesikia mateso yako, nimefika kukusaidia. Bwana asema hivi, tangu leo hakutatokea tena mapooza. Bwana asema hivi, Bwana asema hivi. Kuna watu wanataka kusikia mpaka ili waamini kwamba Bwana amesema, mpaka wasikie mtumishi ametikisika. Sikiliza, hata bila mtikisiko Bwana asema hivi. Unasikia? Elisha hakutikisika. Elisha hakuanza kunena kwanza kwa lugha. Kuna wengine ili waamini wanataka waanze kusikia kwanza rabo shandaraba sikaraba baba. Ukishasikia hivyo unaanza kusisimka, unasema sasa linakuja neno la Bwana. Hata bila kunena kwa lugha, neno la Bwana linakuijia. Elisha akasema, Bwana asema hivi, na hilo neno ndilo nataka uende nalo.
Hallelujah.
Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya. Bwana asema hivi, nimeiponya biashara yako. Bwana asema hivi, nimeiponya kazi yako. Bwana asema hivi, nimeiponya familia yako. Bwana asema hivi.
Hallelujah. Hamna furaha ya ajabu kama kuhakikishiwa kwamba lile ambalo lilikuwa lizito kwako Bwana ameliondoa kwa mamlaka ya jina lake. Ni jambo la furaha sana kwamba ulikuwa umekuja mahali hapa, ndani yako ukiona kwamba huu mzito, Bwana anakuambia huo uzito ameuondoa. Ni jambo la ajabu sana kwamba ulikuja hapa unaumwa, ulikuja hapa mambo fulani hajakaa sawa sawa, lakini anasema yote ameyaponya kwa utukufu wa jina lake. Tunaenda mbele za Bwana kumshukuru, kumwambia Mungu asante kwa yote, kumwambia Mungu tunakurudishia utukufu na heshima, maana umetenda kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunapoenda kushukuru, wewe shukuru tu. Ninaamini Bwana aliyesema amekuponya, amekuponya. Kwa hiyo unapoondoka hapo useme kwamba mbona sikupata neema kwa hapa, na tayari Bwana ametenda kwa mamlaka ya jina lake. Hallelujah. Baba anasema asante, alafu tumshukuru Mungu. Hakuna
Kama wewe,
hakuna Hakuna
Mungu kama wewe,
ewe Mungu, hakuna,
Mungu kama wewe,
hakuna,
Mungu kama wewe,
oh, hakuna
Mungu kama wewe,
ewe Mungu, hakuna,
Mungu kama wewe,
hakuna,
Mungu kama wewe,
hakuna
Mungu kama
wewe, ewe Mungu wangu. Twasema
asante,
twasema oh, twasema
asante, asante,
ewe Mungu wangu, twasema
asante,
twasema
asante,
twasema asante ewe Mungu wangu. Mshukuru Bwana kwa moyo wako, mshukuru Bwana kwa kinywa chako. Mwambie Mungu asante, asante maana ule uzito umeondoka. Asante maana ile milango iliyokuwa imefungwa imefunguka. Asante kwa sababu ile neema ambayo unaitangaza kwa mwanadamu ameitangaza na kwako jioni hii. Mwambie Bwana asante, maana ni neno la ushindi ambalo ameliachilia ndani yako, akisema kwamba ameponya vile ambavyo uliviona vimekufa katika maisha. Ameponya kwa nguvu na uweza wa kwake, ameponya kwa mkono wake wenye nguvu. Mshukuru Bwana tu, mshukuru Bwana tu, mshukuru Bwana tu. Kinywa chako kimwambie Bwana asante, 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 asante Dadi, asante Baba, asante Mfalme wa Falme, asante Mwamba wa uzima, asante, asante. Moyo wako umfurahie Bwana, moyo wako umfurahie Bwana, moyo wako umfurahie Bwana, moyo wako umfurahie Bwana, moyo wako umfurahie Bwana. Mwambie Bwana, moyo wangu unakufurahia, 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 maana tangazo hili limekuja kwangu, tangazo la kupona limekuja kwangu, tangazo la kupona limekuja kwangu, tangazo la kuwezeshwa limekuja kwangu, tangazo la kuinuliwa limekuja kwangu, tangazo la kubarikiwa limekuja kwangu, tangazo la kufunguliwa limekuja kwangu. Mwambie Bwana, limeelekezwa kwangu, umelielekeza kwangu. Asante Mfalme wa amani, asante Bwana wa mabwana, asante, asante Bwana, asante, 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 asante Bwana. Tunapokea sawa sawa na mapenzi yako, tunapokea Bwana, tunapokea, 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 tumepokea Bwana, tumepokea Bwana, tumepokea Bwana ushindi huu ambao umeuachilia kwetu jioni hii ya leo. Tumepokea Bwana, tumepokea Bwana, tumepokea Bwana. Na ndio maana sauti zetu tunazipaza mbele zako, tunasema asante. Tusiposema asante kwa wale ambao umetutangazia neema hii jioni ya leo, tusiposema asante kwa wale ambao umetutangazia baraka hizi jioni ya leo, tusiposema asante kwa wale ambao umetutangazia kuponywa kwa hayo mambo ambayo yamekufa kwenye maisha yetu. Asante Bwana, umerudisha uzima huo kwa mamlaka ya jina lako. Tunapaza sauti zetu. Pokea sifa na utukufu. Pokea sifa ya Bwana. Pokea sifa ya Bwana. Pokea sifa ya Bwana. Umesema neno lako halirudi bure, linatimiza lile ambalo umeliagiza, umeliagiza, umeliagiza. Neno lako halirudi bure, neno lako halirudi bure, neno lako halirudi bure, neno lako halirudi bure. Na ndio maana ndani ya mioyo yetu yuka furaha ya ajabu Bwana, ya kwamba yalikuwa mazito jana, yalikuwa magumu wakati tunaingia mahali hapa, lakini yamekuwa marahisi kwa neno lako ambalo halirudi bure. Asante Bwana. Pokea sifa na utukufu. Pokea sifa mfalme wa amani. Pokea sifa Bwana. Tunakutukuza Ebeneza. Mbele zako tumekutolea sadaka kwa moyo wa kupenda e Bwana. Tumezileta katika madhabahu yako, zikafanye utumishi wako e Bwana, zikafanye utumishi wako e Bwana. Ndivyo ambavyo uliagiza Mungu, ndivyo ambavyo ulituagiza Bwana. Tumetimiza sawa sawa na mapenzi yako, na ukaahidi baraka kuambatana nasi tunapotoa e Bwana mbele zako.
Lakini tunafahamu ya kwamba miili yetu ndiyo dhabihu ya kwanza inayokubalika machoni pako, na katika dhabihu ya kwanza tumekutolea pia sadaka hivi ambayo umetupa e Bwana. Baba, tunatamani tukuone. Baba, tunatamani tupokee hiyo neema yako wakati na kila dakika ambayo unatupa kuwa nayo. Pokea sifa na utukufu kwa kuwa wewe ni Bwana.
Pokeeni baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu jinsi alivyonitetea. Ilikuwa siku ya Jumatatu. Kwanza kabla ya siku ya Jumatatu, huyu mwanangu yuko hapo Mwendakulima High School. Jumapili aliugua akalazwa pale Mwendakulima dispensary ya Mwendakulima. Siku ya Jumatatu akawa ameruhusiwa saa 5. Nikapigiwa simu pale shuleni, kuna mwalimu ni ndugu yangu, akaniambia mtoto anaendelea vizuri. Basi na mimi nikawa nimesikia furaha, nikaja kama kawaida kwenye semina hapa jioni. Lakini wakati tuko kwenye semina tunaendelea, nikasikia simu inaunguruma. Mimi huwa simu kama niko kanisani huwa sipokei, nakuja tu kuiangalia baadaye ninapotoka nje ya kanisa. Lakini moyo ukaniuliza, ukaniambia kwa nini usiangalie hii simu? Nikaitoa, nilipoitoa nikakuta ni mwalimu, ikabidi nitoke nje. Basi nikamtafuta mwalimu, nikaongea naye, akaniambia mtoto hali yake imebadilika. Basi sasa nikachanganyikiwa, nikajiuliza nifanyeje, mtoto ametoka hospitali leo. Na wakati anatoka niliongea naye, aliomba simu kule hospitali, akaniambia mama naendelea vizuri, tumeruhusiwa naenda shuleni. Basi nikachanganyikiwa, yani nikajiuliza sasa nifanyeje, huyu mtoto mbona imekuwa ni too much. Basi yule mwalimu akaniambia je, lakini nimeongea na matroni. Matroni nimemshauri aongee na mkuu wa shule. Mkuu wa shule tumemwambia kwamba huyu mtoto kwa sababu mama yake yuko hapa Kahama, labda wampeleke wajaribu kumtibisha. Akaniambia mpigie matroni, akawa amenitumia namba ya matroni. Nikampigia matroni, nikajitambulisha kwake, akaniambia basi njoo umchukue. Yaani nilipoenda hali niliyomkuta nayo, nadhani kwa wengine ambao mlichelewa kutoka kanisani, baadaye kumpeleka hospitali wakaniambia mpeleke moja kwa moja hospitali. Nikasema hapana, mimi huyu mtoto nampeleka kanisani kwanza akaombewe. Nilimleta moja kwa moja mpaka hapa kanisani, nikuta wako wanamalizia maombi, nikamleta hapa mbele wakamuombea. Basi tumefika nyumbani, hali yake ikawa inaendelea kuimarika, lakini usiku alihangaika sana, akawa anasema anasikia baridi nyingi, hana nguvu. Jana asubuhi nikaamka nikampeleka hospitali. Nilipompeleka hospitali wakampima, wakamuongezea, wakamwekea dripu. Baadaye daktari akaniambia ukiona anaendelea vizuri tunaweza tukakuruhusu. Basi vile vipimo walikuta ana typhoid na UTI. Ndio wakamwandikia sindano, hivi ana sindano za siku 5 anazimalizia Jumamosi. Lakini sasa cha kushangaza, kuna maji ya baraka alimpa mchungaji, aliyabariki akamwambia haya utakapokuwa unayanywa uyanywe kama damu ya Yesu, sio unayanywa kama maji. Basi yale maji akaendelea kuwa anayanywa mpaka sasa amebaki kidogo. Mchana kwenye saa 8 hivi saa 9 alionekana kuishiwa nguvu, mimi nikasema labda ni dawa. Basi sasa nikamwambia je, tulitakiwa kwenda kanisani jana hatukwenda. Akaniambia mama twende. Nikamuuliza utaweza kutembea? Maana alikuwa analalamika sana, miguu inamuuma, hana nguvu, yani amelegea kabisa. Akaniambia twende, nikutafutie pikipiki. Akasema hapana, mimi nitatembea. Na kweli tumetembea kutoka kule, tunaishi karibu na rami kule, tumekuja tunatembea taratibu taratibu mpaka tumefika hapa. Kwa kweli namshukuru Mungu, naona afya yake imeimarika, na yeye labda anaweza akatoa ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Sana. Sina mengi ya kusema ila namshukuru tu Mungu kwa kuniponya. Naamini nitapona tena.
Amina. Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya. Bwana asema hivi, wewe ni mzima katika jina la Yesu Kristo. Bwana asema hivi, utaendelea na masomo na kufikia lile kusudi ambalo Bwana anataka ufike, na utakatishwa katika jina la Yesu Kristo. Nenda kwa sasa. Nimecheka kidogo, maji ya baraka, sijatoa maji ya baraka. Ile ni damu ya Yesu, sawasawa na lile neno, yale maji ni damu ya Yesu. Kwa hiyo sio ya baraka mama, damu ya Yesu ambayo imetengenezwa na lile neno, na itaendelea kufanya vita na msako kwa adui mpaka aachie kila kilichobakia. Nikuombe kwamba kesho